Watawa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na mwenyekiti wa mesema UWAKIDA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nadhani bado ni mwenyekiti. Mheshimiwa sana baba paroko, waheshimiwa sana mama padri, mafrateri, shemasi, sister, masista kule, wanahabari na sisi wote tunayojumuika katika adhimisho hili la misa takatifu. Msifu Yesu Kristo. Kabla sijasahau, nawashukuru sana kwa zawadi, asanteni sana. Hilo la kwanza. La pili, nawapongeza mliofika, hongera sana. Nilipokuwa nakuja nilijua kwamba nitapata watawa wanaume wa Dar es Salaam wengi sana. Ndio maana nimeingia kwa fimbo nikifikiri kwamba wapo na mabradha na nani, hakuna, kumbe ni nyie tu. Ninataka kusema kwamba nikiliangalia jimbo kuu la Dar es Salaam, hata mimi mwenyewe nilipokuwa kule, waliolishikilia lile jimbo ni watawa, ni sisi. Tuangalia parokia, ukianza kuzihesabu parokia za jimbo kuu la Dar es Salaam, watawa, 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 mashirika. Na sasa tunapoadhimisha jubilei ya 2025, ni tathmini kwetu vile vile huo tunaosema uwakida upo au haupo. Inawezekana haupo, inawezekana jina tu liko pale na mwenyekiti wetu anashangaa shangaa tu pale juu, lakini sisi wenyewe hakuna. Sasa sisi tutaonyesha mfano gani? Kwa mfano kama sisi ndio tunashikilia jimbo kuu la Dar es Salaam, alafu nashangaa shangaa kila mtu kwake, kila mtu ana cha kwake, kila mtu ana cha kwake, hatuwezi tukafikia malengo yetu. Nadhani kanisa lina maana yake kuanzisha hivi vikundi vichache vichache hivi. Kuenzi utawa wetu ni muhimu sana. Ndio maana naomba mfikishe salamu kwa wale ambao hawajafika kwa kweli. Manake mlipanga mkasema kwamba tukutane tuenzi hili swala pamoja. Na kama inaonekana hii sasa itakuwaje kwenye sherehe ya watawa? Tunaenda ukasha shauria. Sasa sisi ni wa jimbo au ni wa nani sasa? Yaani mapadri wa jimbo wapo, na wao wana utaratibu wao, na sisi ni mapadri watawa. Na sio tu mapadri, kuna mabradha wako wengi tu. Kwa hiyo sikutegemea, angalia sasa nani atatumikia sasa leo. Najua makuhani wamevaa mavazi ya kikuhani. Sasa kuna mabradha wako wapi? Mwenye vika alikuwa ananiambia, anasema wengi wameenda kwenye mafungo. Akasema, we shirika lile je, mbona sioni shirika lile, mbona sioni? Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kwamba tudumishe hii uwakida hii, ionekane kwamba ni uwakida, sio jina tu. Ni vitu vidogo tu. Kwa mfano kama hili la kuja hapa pamoja, tungejaa hapa tukasali, tukatembea pamoja, tukaondoka, ingefurahisha sana. Manake sasa hii ingeonyesha vile vile kwamba katika umoja wetu hata katika vitu vingine tunakwenda hivyo. Mwenzetu amefiwa, tupo pamoja. Mwenzetu anaadhimisha jubilei, tupo pamoja kama watawa. Mwenzetu anafanya kitu hiki, tuko pamoja. Sasa kila mmoja akiwa cha kwake tu, jamani, tuko hatutaweza kufika mwisho. Yaani mwisho tutaishi kama mapadri wa jimbo. Kuna tofauti gani sasa? Hakuna tofauti. Maanake sawa, tunajua kwamba kila mtu ana shirika lake, ana karama yake, lakini huu umoja je, tunaendesha jimbo kuu la Dar es Salaam, sasa tunafanyeje? Naomba mwasalimie sana wale ambao hawajafika, kwa kweli sio vizuri. Manake mnapopanga kitu kama hiki ni muhimu, inatusaidia kiroho na vile vile hata kibinadamu, hata kusaidiana mang'amuzi namna tunavyokwenda na tunavyoendelea katika dunia ya leo. Tusipokuwa na umoja tutashambuliwa na yoyote yule tupendavyo. Na wakati mwingine naweza kawa nakosea kama mtawa katika parokia yangu huko, lakini Kama hakuna ambaye anaweza kanisukuma kanigusa tu kwamba hapa kuna 1 2 3, siwezi kaenda, maana inakuwa ni aibu. Sawa, naondoka sema shirika fulani ameondoka kwenye parokia fulani, lakini ni mtawa. Sasa watawa wanafanya kazi gani? Mbona hawasaidiani? Tutasaidiana kama kweli tutakuwa na umoja na kama tutadumisha uakida hiyo. Ili bila shaka hata mwenyekiti pengine alipiga kelele sana na kuhamasisha, lakini na matokeo haya mwenyekiti hawa hapa ndio wachache. Tunawashukuru sana mliofika, Mungu awabariki na mwasalimie wale ambao hawajafika, waambieni kwamba jamani, mlichokifanya sio kizuri, mtathmini mambo haya mnapokwenda. Kwa mfano saa hizi nilikuwa kwenye hija hii, mwisho wakati mtathmini tumefanya vizuri, si swala kwamba siku imepita, tutathmini mbona tumefanya hovyo saa hizi, sasa ijayo tufanyeje? Tufanye vizuri. Kwa nini wewe hujafika? Tuhojiane, tusaidiane katika kukua hivyo. Basi tutakuwa tu mapadri wa jimbo kama wengine tu na hatusaidiani. Na mapadri wa jimbo wanasaidiana, Wao wana kule Dar es Salaam wana mawada na sisi tuna uwakida. Sasa uwakida yenyewe sisi.